Na tunasema hongera tena sana. Na basi tuelekee katika taarifa za kuhuzunisha ambapo wakazi wa kijiji cha Yokot katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamekuwa katika jitihada za kuutafuta mwili wa mwanafunzi mmoja ambaye ni wa kidato cha tatu ambaye alizama mtoni. Huku haya yakijiri, polisi huko Buret walijipata pabaya baada ya kijana mmoja kupatikana ameuawa katika mazingira tatanishi. Paul Nabiswa anaarifu.
Wakazi hawa hawafurahii kivutio hiki cha utalii. Wamo katika tafakari nzito na majonzi baada ya mwanafunzi wa kidato cha tatu kufa maji.
Tulisikia tu nduru, nasikia watoto wa wanafunzi wa shule walikuja wakitembea huku, alafu baadaye sijui mmoja akaingia ndani, walikuwa vijana tano na hatukujua huyo anaitwa nani.
Wapiga mbizi wamejitia katika juhudi za kutafuta mwili wa mwenda zake bila mafanikio, serikali ikilaumiwa kwa kutotoa msaada unaohitajika kwa dharura.
Kama serikali ikiwezekana zaidi, watu wa Navy wakuje ndani, waingie tu. Watu wote wamejaribu hapa na hatujapata.
Na katika kijiji cha Getaruet huko Bureti, polisi walipitia hali ngumu baada ya wakazi kuwazuia kwa muda kupeleka mwili wa kijana aliyepatikana kauawa katika hifadhi ya maiti. Wakazi walifunga barabara na kusababisha usumbufu mkubwa. Mbunge wa Bureti Japheth Mutai alitoa onyo kwa asasi zinazohusika sawa na baadhi ya wenyeji.
We are not happy. The level of insecurity is going up. And as a leader, I will not condone it. I will not sit back and watch as people come and eliminate innocent citizens out of this world.
Ndio tulitolewa nje, maaskari napima ati hii maneno itatoka, wale walifanya hii makosa itatoka, lakini kidogo tu tunaambiwa ati hakuna makosa, watu walitolewa. Sijui ni wale walitolewa wakakuja wakafanya kazi hapa ama ni wengine.
Wiki chache zilizopita, mwalimu mmoja katika eneo hilo aliuawa pamoja na mkewe katika mazingira yasiyoeleweka. Paul Nabiswa, KTN News.